Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Na timu ya Power Dynamos, unaona ni timu sahihi ya Simba kuweza kujipima kuelekea katika msimu mpya mwaka 2023-24?
Of course naweza kusema ni timu sahihi kwa sababu kwenye matamasha haya ya Simba Day kiujumla kazi yao kubwa ni kutambulisha wachezaji wapya. Ni mashabiki, ni fursa ya mashabiki kwenda kuona wachezaji wao wapya. Sio game ambayo inahitaji sana matokeo, ni game ambayo inahitaji sana mashabiki na shughuli kiujumla, inakopo ni kama ni mtoko fulani. Kwa hiyo ni swala zima ambalo hamna kukamiana, kwa sababu kitu cha kwanza ni kwa mashabiki kuona wachezaji wao wapya, kuangalia usajili ambao umefanyika, kupima performance mmoja moja ya mchezaji mmoja mmoja ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwangu mimi ni timu sahihi ukizingatia Power Dynamo ni mabingwa wa Zambia msimu uliopita. Simba wanashika nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita. Kwa hiyo kwa Simba kile ni kipimo sahihi kutokana na shughuli yenyewe ni ya tamasha, sio kwamba matokeo ya pointi tatu ambayo yanahitajika.
Kwa Simba kumleta Power Dynamos kunako tamasha la Simba Day, unaona ni kitu sahihi kuona kwenye hii michuano?
Oh, of course narudi pale pale, ni kitu sahihi, lakini Simba inabidi wawe makini kwa sababu kwao ukiachana na kucheza na Dynamo kama mechi ya kirafiki, Simba inabidi watunze silaha. Ukiangalia katika hatua ya mwanzo ambao Simba wataenda kukutana kati ya mshindi wa Dynamo na ile timu ya Shelisheli, Simba anaweza kukutana na mmoja wapo. Kwa hiyo kwa watu sisi wa mpira tunaweza tukampa nafasi kubwa Power Dynamo kuvuka katika hatua ile ambako kama akivuka anakutana na Simba. Kwa hiyo Simba asijiachie sana, ni mechi ambayo inabidi acheze kwa akili kubwa kujua kwamba huyu mpinzani katika raundi inayofuata anaweza akakutana naye.
Usajili wa Simba umefanyika, tunaona sasa hivi ni takriban wameweza kufunga usajili. Kikosi cha Simba kuna maingizo mapya, lakini pia kuna wengine wameweza kutoka. Tuchambulie kikosi ambacho kimeweza kuingia, lakini pia kikosi kwa ujumla cha Simba katika msimu wa mwaka 2022-23, ingizo jipya, lakini pia unaona wapi ambako Simba wanaenda kufanya vizuri na sehemu gani ambako kutokana na hichi kikosi ambacho kimeweza kusajiliwa kunaona kuna sehemu ambako maybe bado kuna hitaji kuweza kuongeza umakini.
Swali zuri. Kwanza kabisa niipongeze kamati ya usajili ya Simba. Kamati ya usajili ya Simba imefanya usajili kutokana na mapengo ambayo yameonekana msimu uliopita. Simba imeongeza wachezaji wapya nadhani zaidi ya 10. Tumeona wachezaji wa ndani pamoja na wageni wakiingizwa, lakini kwa kukitathmini na kukichambua kikosi cha Simba cha msimu uliopita na msimu huu, naona ni wachezaji wawili tu ndio pekee ambao wanaweza kaingia moja kwa moja katika first 11 ya Simba. Namuona golikipa Mbrazili Jefferson Luiz pamoja na beki ambaye ametoka Kameruni Chimaloni. Katika mfumo wa Robertinho ambao wanatumia msimu uliopita, Robertinho alikuwa anatumia mfumo wa 4-2-3-1. I mean nyuma alikuwa anakaa Shomari Kapombe, Shabalala, Inonga Onyango, viungo wawili wa kabaji alikuwa anakaa Mzamiru pamoja na Kanuti, watu watatu juu ambao walikuwa wanacheza kama viungo washambuliaji alikuwa anakaa Clatous Chota Chama, anakaa Ntibanzokiza, anakaa Kibu Denis, anakaa pamoja mbele Jean Othos Baleke. Katika mfumo wa 4-2-3-1 watu wote wa mbele ambao walikuwa wanacheza walimpa kile kitu ambacho Robertinho alikuwa anakihitaji. Tazama namba za Chama msimu uliopita assist 14, tazama namba za Ntibanzokiza msimu uliopita goli 17 assist 12. Tazama Kibu Denis, mfumo wa Robertinho ni mfumo ambao anapenda kupress kuanzia juu, yani timu pinzani hairuhusu ianzishe mashambulizi wakiwa kwao, anawabana timu pinzani wao wanapiga counter attack. Kwa hiyo katika ule mfumo ambao wa kukabia juu, mtu namba moja ambaye yupo anamuofa kocha Robertinho alikuwa ni Kibu Denis. Tazama goli ambalo wanafungwa Yanga. Yanga katika mechi ambayo wanafungwa 2-0 na Simba. Simba ilianza kufanya pressing juu, Kibu Denis anachukua mpira anaenda kufunga. Rudi tena katika uwanja wa Mohamed wa tano, Simba na Raja Casablanca. Raja Casablanca anamfunga Simba goli 3-1. Angalia goli alilofunga Jean Othos Baleke, ni pressing ambayo imefanyika juu, wanakamata mpira, Mtiba anampa pasi Baleke, Baleke anafunga goli. Kwa hiyo kwa kuchambua hivyo, hawa watu wote watatu wanne juu pamoja na Jean Othos Baleke ni zaidi shairi wanaenda kuendelea msimu unaokuja, msimu huu katika kikosi cha Simba. Na watazama viungo huyu wa kabaji, kiungo Punda Mzamiru Yasini na Mongea Kanuti, the same walimpa mwalimu kile kitu ambacho anakihitaji. Wao kwa pamoja walikuwa wanatumika katika Mmoja anapanda juu anaenda kusaidia kupress katika wale watatu juu ambako ni Mzamiru Yassin, Karuti kazi yake ilikuwa kushuka chini. Sioni kama Robertinho atabadilisha tena hapo watu. Nafasi ya nyuma namuona Shabalala akiendelea kucheza, namuona Shomari Kapombe akiendelea kucheza, namuona Inonga akiendelea kucheza. Onyango peke yake ndo anaweza kaachwa, ambaye ameachwa ameondoka I mean. Coach Maloni anaingia moja kwa moja pamoja na Jefferson Luiz ambaye anaweza kaingia moja kwa moja. Sio rahisi golikipa namba 3 Ali Salim kuendelea kucheza kikosi cha Simba kwa sababu golikipa huyu Brazil amesajiliwa. Kwa hiyo
Hapo hapo kwa golikipa, kuna taarifa ambazo mchana huu zinasambaa kwamba golikipa tayari kule ameshaumia mazoezini. Sasa unamuingizaje mazoezini? Japokuwa sio taarifa rasmi, lakini za ndani kabisa zinaeleza kwamba tayari amekwisha kuumia.
Of course taarifa hizo zipo, lakini sio changamoto kubwa sana kwa Simba kwa sababu mimi naamini mchezaji yote ambaye anavaa jezi ya Simba ni mwanajeshi ambaye muda wote na saa yote inapotokea vita inabidi akapambane. Kwa hiyo Ali Salim inabidi awe ready, ukizingatia kwamba kuna errors kidogo alizionyesha msimu uliopita katika michuano mikubwa, lakini tumeona performance yake, alijitahidi kucheza. Tumeona katika uwanja wa Mohamed wa tano dhidi ya Wydad alifungwa kweli goli la kizembe, lakini tunaona michomo mingi ya hatari aliitoa. Kwa hiyo sio kipindi cha sasa hivi cha Simba kuanza tena kuingia kwenye kuumiza kichwa. Inabidi watulie, wamwangalie golikipa wao Jefferson Luiz katika matibabu na uangalizi mzuri, huku kama ikitokea hadi ligi inaanza Jefferson Luiz hajapona, basi hizi mechi za mwanzoni za ligi bila shaka Ali Salim atakaa golini.
Wewe kama mchambuzi, huu usajili wa golikipa kuna wanasimba ambao wameweza kukubali, lakini pia kuna wanasimba ambao wameweza kukataa kwamba huwezi ukamchukua golikipa ambaye anatoka katika daraja la chini, mbali ya kwamba Brazil na Tanzania ni vitu viwili tofauti kwenye maendeleo ya soka. Wewe kama mchambuzi unaona huyu golikipa Mbrazili akija pale kunako kikosi cha Simba ataweza kufanya makubwa ambayo Aishi Salum Manula alikuwa akiyafanya, kwa sababu tukiangalia anakuja kushika mikoba ya Aishi Salum Manula.
Of course hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba anaweza akaja kuifiti mikoba ya Aishi Manula au kuifiti nafasi ya Aishi Manula, kwa sababu Jefferson Luiz naamini hakuna ambaye amemwona katika mechi. Aidha labda tumemwona katika clip YouTube, lakini katika mechi zake za moja kwa moja hakuna aliyemuona. Lakini kitu ambacho nakiamini mimi kama mimi katika modern football au katika timu ambayo imekamilika, of course golikipa ni mtu muhimu sana ndani ya timu, lakini magolikipa wa sasa hivi wa kisasa wanatumika sana katika kuanzisha mashambulizi, na nadhani tumeona hata barani Ulaya Man U wamemchukua Onana. Sio kama Onana alikuwa na kiwango kikubwa sana cha kumzidi De Gea, lakini magolikipa sasa hivi wanasifiwa sana kwa kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo kabla tujamuongelea, tumpe nafasi kwanza, tumpe nafasi katika mechi moja, mbili, tatu hadi nne hadi tano. Baada ya hapo ndo tunaweza tukaja tukatoa komenti zetu. Hadi sasa hivi hatujaona uwezo wake uko wapi katika kudaka na kuanzisha mashambulizi. Watu wote sisi tunaongea kutokana na mfano tu wa ligi aliyotokea, kwa sababu ni mgeni, kwa sababu hatujawahi kumuona katika mechi yote kubwa, lakini kiuhalisia hatuwezi tukamcomment mtu kabla tujamuona. Tunahitaji tumpe nafasi Jefferson Luiz. Naamini kabisa kama akipata nafasi, akiaminika na akiondolewa hizi maneno maneno, pressure akipunguziwa, na mimi atafanya kitu, nataka golini na ataisaidia Simba.
Tukisalia hapo hapo kwenye kikosi cha Simba, wanasema mtoto wa nyumbani amerudi, lakini mtoto wa nyumbani amerudi, inaonekana saizi mwili kalizika, ni kitambi kule nini. Wewe unaona ni atakuja kuperform katika kiwango kile ambacho wana Msimbazi walikuwa wamekiona kwa Luis Jose Miquissone?
E bwana, Luis Jose Miquissone kipenzi cha mashabiki wa Simba. Nadhani katika usajili ambao umefurahiwa sana na mashabiki wa Simba katika usajili uliofanyika msimu huu, basi ni kijana Konde Boy Luis Jose Miquissone. Of course Luis Jose Miquissone no doubt ni mchezaji ambaye anajua na ana kitu. Tumeona vitu alivyovifanya tokea yuko Simba, kacheza Simba msimu, alisajiliwa Januari msimu wa 2019-20, akaja akacheza msimu unaofuata akafanya vizuri klabu bingwa, ndio Simba ikamuuza National Rally. Ni mchezaji ambaye mzuri na ni mchezaji ambaye anakuofa kila kitu. Luis Jose Miquissone anafunga, Luis Jose Miquissone ana assist, Luis Jose Miquissone anajua kukaba.